Saminu Sa'idu, mgonjwa mwenye umri wa miaka 40 nchini Nigeria, amezua mjadala moto kwenye mitandao ya kijamii kwa kutuhumiwa kuiba ambulance ambayo wanamtandao wameduwazwa na kisa hicho wakijiuliza ni nini ambacho mgonjwa huyo alitaka kufanya na ambulance hiyo. Maafisa wa polisi katika jimbo la Kano nchini Nigeria wanaripotiwa kumkamata na kumwanika hadharani mgonjwa huyo Saminu Sa'idu kwa tuhuma ya kuiba ambulance jimboni humo. Kwa mujibu wa gazeti la Leadership, Sa'idu alikamatwa baada ya polisi kufahamishwa siku ya Ijumaa Disemba 10 kuwa ambulance iliibiwa katika kijiji kimoja cha Dawakin Tofa. Inaripotiwa mshukiwa huyo aliiba ambulance ya halmashauri ya serikali ya mtaa wa Ungogo. Kulingana na msemaji wa polisi wa jimbo hilo ASP Lawan Shiisu, mshukiwa huyo alikamatwa Jumamosi Disemba 11 mwendo wa saa 2 asubuhi katika kijiji cha Takwasa Babura. Ripoti hiyo pia iliongeza kuwa polisi walipokea taarifa mnamo Disemba 10, 2021 kuwa ambulance isiyokuwa na nambari ya usajili ilipatikana ikiwa na mihadarati. Nikinukuu habari hiyo inasema, baada ya kupokea taarifa hiyo, makachero wa Kanya Baba tarafa ya Babura walichukua hatua na kufanikiwa kulinasa gari hilo katika kijiji cha Takwasa mnamo Disemba 11 saa 2 kamili, likiendeshwa na mkazi wa halmashauri ya Daura jimbo la Katsina. Ilisoma sehemu ya taarifa hiyo kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la Nigeria. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.